Sio kwa akili zangu, nimehurumiwa na Mungu mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa. Niliyesimama mbele yenu kwa jina naitwa Lusubilo Bingwa Mwangosi. Rais wa RUCUSO 2022 2023. Naomba nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba niwashukuru sana wapiga kura wangu ambao mliniamini kuwa rais wenu.
Nimehurumiwa na Mungu.
Lakini jambo la pili, mimi huwa katika maisha tangu nimeanza kujitambua, naamini kuwa iko siku nitakufa. Na kwa kuwa naamini kwamba iko siku nitakufa, kwa hiyo nimejitoa maisha yangu kuwa mimi maisha yangu na watu ni mtaji mkubwa sana kuliko maisha yangu na cheo.
Nimehurumiwa na Mungu.
Naamini kwamba kamwe cheo hakitanipa dharau wala jeuri. Lakini pia maisha yangu ni mtaji mkubwa sana zaidi na Mungu kuliko cheo. Ndugu zanguni mnaoondoka leo hii, na nyinyi pia mlichukue. Mlikuwa kwenye wakati wa wanafunzi, mlimuomba Mungu akawasaidia. Wakati nimepata mwaliko, niliambiwa sherehe itaanza saa 7. Saa 9 kamili kuna sehemu itakiwa niwepo. Lakini kwa sababu naamini kuwa maisha yangu ni mtaji zaidi na wanaoniombea ili nisimame kwenye mamlaka, nimelazimika kupoteza muda kwa ajili yenu. Namheshimu sana Mungu. Lakini niombe tuzidi kuombeana. Haya ni mamlaka ambayo baada ya muda mfupi atasimama mwingine atatangaza atakuwa rais. Kwa mimi na ninyi kama undugu hauwezi kuisha. Baada ya kusema hayo, nimeongozana na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Spika. Huyo ni Mheshimiwa Spika wa bunge letu anaitwa Dastan Mgeilolo. Lakini pia katika msafara wangu nimeongozana na Mheshimiwa Waziri Mkuu anaitwa Shadrack Mliuka. Ndugu zangu, mimi sasa niende kwenye majukumu mengine, lakini ninapoondoka hapa naomba niwachingie shilingi 30,000 iendelee na shughuli. Asante sana.
Amina. Basi natoa shukrani zangu za dhati mkurugenzi wa mratibu wa Casfeta, yakawe vile ukafike mbali zaidi. Basi kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, lakini pia niseme sherehe njema. Mimi niko hapa.